Unatafuta kijana mdogo mwenye unapenda, unampeleka nyumbani introduction, mama yako anakuchukulia. Ai! So kuna hii couple wamekuwa wakipendana vibaya tena sana, like the lady anapenda huyo boy vibaya tena sana, and the lady kwa wako na pesa, dem ako campus, boy kwa hawana do, but anajitumanga hizi job kidogo kidogo, anapata ka kitu. And they've been living together for a while. So dem na mamake wako close, wako close hivi. Her mom is a single mother. So dem angeenda ambie mama yake, "Oh, nimepata boyfriend, tunaishi tu vizuri." Mamake anamwambia, "Mlete nyumbani, mlete son-in-law nyumbani nimsalimie." So dem alikuwa amefurahi sana cause alikuwa anaogopa maybe akiambia mamake ako na chali, mamake atamwambia, "Oh, ni msichana mdogo." So dem akakimbia akaambia chali yake that nini, mom anataka kutuona. So wakapanga siku wakaenda, and I'm telling you the mother loved that boy on first sight. Na si mapenzi ati ya mother na son-in-law, hapana, mapenzi ilikuwanga ndani ya kichwa yake. Akasema kijana mtanashati, fine, thank you. Akaanza kumwambia vile anakaa vizuri, anapendeza, amesikia vitu mingi kutoka kwa the daughter, how he's a good man, anajituma, hardworking. Na msichana hakuona kama ni big deal cause alikuwa na she's the mom na maybe she's just happy for her. Wapi? Anapanga hesabu. So ile wamemaliza kukula, dem akipeleka vyombo kitchen, ndio mama akaingilia akasema, "Now this is my chance, it is now or never." Akakaribia kijana akamwambia, "Naomba unisaidie na namba yako, ndio in case nisipate msichana wangu nakupigia tu simu, we communicate. Is that good? It is good." Chali akampea namba out of goodwill cause aliona tu huyu ni mama ya demi yangu, what can go wrong? Everything went wrong. So mama dem akaanza nini? Tabia mbaya. Akaanza kutext the boyfriend akimbribe, anamtumia kakedo pale Mpesa, anamwambia vile oh amemlike, ni mtanashati, akujange afanye nini? I'm satisfied kule chini. Ai, mama yangu. Hey, and my boyfriend. I swear, hakuna vile mtalala. I do not care what I will do. But I must come for you, the both of you. Ikakuwa nini? Ikakuwa mtindo. Ni mtindo. Eh, ni mtindo. Ai, Kiswahili ina sound very funny. Ikakuwa the habit. Boy anaenda huko, ana satisfy mama ya demu, anapiga sekete ingine hatari to the point mpaka akapewa vifunguo za nyumba hadi za gari, akaambiwa, "Chukua, nimekubariki nazo my son. Anytime you feel like seeing me, I'm just one door away. Come to me, come to me." Dem akaanza kushangaa vile all of a sudden chali yake anapata pesa sasa, anabuy viatu expensive, manguo expensive, hadi anaenda kunyolewa like twice a week. Na nimekuambia boy hakuanga na do. Dem ndo alikuanga hadi akimsupport saa zingine kama kolo, anamuuliza, "Babe, siku hizi unaona bei hizi vitu zote unatoa wapi pesa?" Boy anaambia dem ati, "Oh, nimepata job ingine inanilipa fiti." Kumbe ni mama ya So dem akaanza kushangaa cause anaona chali yake ako na pesa mingi, all of a sudden anabuy nguo expensive, viatu expensive, perfumes, mpaka anaenda kunyolewa like twice a week. Anamuuliza, "Babe, ai, hii pesa yote unatoa wapi? Na nimekwambia boy hakuanga na do," cause hadi saa zingine dem ndo angemsupport kama boy ako low. Boy anamwambia ati, "Oh, hapana, ni job ingine nimepata na nilipa fiti." Job wapi na ni mama yako? Ni mama yako msichana, mama yako ndo anapea chali yako pesa. To the point mpaka dem akienda kutembelea mamake siku moja, delivery za viatu zikaletwa, alikuwa ameorder viatu za wanaume. Mpaka dem akamuuliza, "Ai mam, yaani unaweza kuwa umepata mtu na hujaniambia?" Mamake anasema tu, "Sijali, ni it was just a by the way, si kitu kubwa." So this underwater relationship continued for the longest time to the point mpaka boy akaanza kulose feelings za dem yake. Hadi dem anamuuliza ni nini shida, anasema tu, "Oh, ni stress tu mingi za job, hataki tu mambo mob." So one day after dem amemaliza classes zake mapema, akaamua nini kupitia mama yake, but hakumpigia simu kumwambia nakuja. So ila amefika home anapata mlango haijafungwa yote, alafu hapo nje anaona viatu za chali yake, anashangaa ni nini inaendelea hapa ndani. Kuingia ndani anasikia masauti. Masauti zinatoka wapi? Ndani ya bedroom ya mama yake. Kuingia huko anakuta red handed on that position ile inaitwangwa ya position ya umbwa, doggy style. Wacha apige nduru aseme "Mom." Huh? They froze. Dem alikuwa so shocked akaanza kulia. The mother was not even remorseful. Hata hakushtuka, alimwambia, "Eh, hivyo ndo tunafanyanga." Wa? So dem akaambia boy achague katikati mama yake ama yeye. Boy akachagua mama, alisema, "Eh, mi kwanza napenda mama yako siku hizi ananieka fiti na ako sawa." Aki mama akaambia msichana, "Toka na usiwahi rudi kwa nyumba yangu." Imagine.
Mpaka vile niliambiwa hii story nikasema hapana. Are you sure she's the real mother ama ni step mother? Ni mama ya damu. Yani unaacha mtu ulizaa. Hmm? Unaendea mwanaume wake. To make it worse, unamfukuza. To make it worse, hata usikii uchungu yoyote. Huyo mama ako na wivu. Some parents, especially mothers, some mothers get very jealous of their own daughters. I do not know why wanakwanga. Kwanza kama alizaa mapema, anakwanga na hiyo chuki from a young age. So I think that was the problem. Yeah, and that is how the relationship ya mama na dem ikaharibika. Dem akiingia depression cause mamake amemkata, and to make matters worse, mamake amegeuka nani? Bibi ya chali yake. Ai! And to this day the mother and the boyfriend ati bado wako pamoja, ati wanapendana. Hakuna mapenzi kwa hapo. It is so obvious that the man is a parasite. Anachota tu pesa, akishatosheka, I'm left. Karma is coming to that mother. Mimi hata kitu inaniuma, see the fact that alicheat. No, the fact that unakana mtoto wako, yani unamfukuza kwa sababu ya mjulus of a stranger. Akili, nilikwambia si kila mtu ako na common sense. Some ni maji kwa hapa ndani, water. Ai! Mi nakwambia ingekonga hata asitaki kufikiria cause mimi I'm very revengeful. I do not let things pass me. I'm even in shock because mimi nilijuanga ati ni marafiki ndio wanakuchukulianga mwanaume hadi family members. So you want to tell me your mother, your sister, your cousin can take your man? I'm in shock. I'm just in shock. Anyway, have a lovely day.